Amen, amen. Safi sana. Kwa hiyo hili ni tangazo kwa makanisa yetu yote. Hiyo tarehe muielewe, tunataka kuwaona kwenye ukumbi. Na ukumbi utakuwa ni Zion Gospel Assemblies Church Salunda.
Mimi ndiyo kiongozi.
Haleluya, namshukuru. Ame, ame, namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Ame, ame, namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Ame, ame, aleta amani. Yehova ila namshukuru Baba.
Ndugu mtazamaji, kumbuka kubonyeza hayo maandishi mekundu yaliyoko hapo chini yaliyoandikwa subscribe, na kisha ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi zinapotoka, na kumbuka kulike na kucomment.
Ame, ame, namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Ame, ame, namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu.
Karibuni wote, asante.
Ame, ame, tupate kupona. Mateso yote ambayo yametupata aliyabeba, ili mimi na wewe tupate kupona. Aliubeba msalaba kuelekea Golgotha, ili mimi na wewe tupate.
Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu atakwambia hata mtu wa kuoa. Roho Mtakatifu atakwambia hata mtu wa kuolewa na yeye. Mimi niliambiwa live, wala sio ndoto. Haleluya.
Amen.
Niliambiwa na Roho Mtakatifu ndani, mke wako yule kule, tena namuonea mbali kama hapa na ile dimbwi lile kwenye maji maji, kwenye mawe mawe pale.
Ehe.
Hivi mtu akiwa pale utamjua huyu ni mzuri au sio mzuri. Duniani nimekuja kujificha kanisani. Anawaambia watu wake au wanafunzi wake. Akawaambia mfanye nini? Enendeni wapi? Ulimwenguni mote, ni pamoja na Bariadi Salunda.
Yes.
Mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Umeshahubiriwa huko hapa. Sasa angalia sasa kitambulisho kilivyo. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Asiyeamini atafanya nini?
Atahukumiwa.
Atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana hao waaminio, au vitambulisho hivi vitakuwepo kwa wale walioamini kweli.
Ehe.
Kwa jina langu watatoa pepo.
Yes.
Huo ni muhuri wa kwanza. Muhuri wa pili, watasema kwa lugha mpya. Muhuri wa tatu, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitafanya nini? Hakitawadhuru kabisa. Nne, wataweka mikono yao juu wagonjwa, nao watafanya nini? Kila aaminie, sio mchungaji.
Yes.
Kuna kitambulisho hicho. Huwezi kudhuriwa ovyo. Nyoka sijui nini, shetani atakudhuru wapi? Maana wewe niliwafundisha juzi kwamba wewe ni nini? Ni nuru.
Nuru.
Hawezi kukudhuru kwa lolote. Alafu utaweka mikono juu wagonjwa watapata afya. Sio lazima uende kuibiwa hela zako na wale matapeli, manabii na mitume wa leo ambao wenyewe wanajitangaza kama wao ndio wao peke yao.
Manabii. Yes.
Kumbe kila aminie Roho Mtakatifu akiwa juu yako, unaweza hata kujiombea wewe mwenyewe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Muda hautoshi sana, lakini nikwambie hivi, nimeshapita katika maeneo magumu. Kuna kikosi fulani pale Shinyanga kilikaa cha giza, walitupa mapepo 1320. 1300 nini?
20.
Mapepo majini yakanijia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijui Mungu aliruhusu ile ujaribu nilipate au vipi? Nilipambana nalo karibu miezi 7. Nikaamua nikasema, Mungu, ninakwenda kufunga. Ijapokuwa nilikuwa nafunga siku 2 siku 3. Leo nikasema ama zangu ama zako. Nikaenda mahali fulani nikajifungia. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano. Usiku katikati nikashangaa. Nilikuwa nimepiga magoti naomba, kataka bali kanawaka kama haka. Nimejifunga shuka hivi. Nimepiga magoti kwenye kitanda. Kitanda ilikuwa na kiogope, ilikuwa sikilali kwa sababu nilikuwa kwenye maombi. Basi nikashtukia nimeacha kuomba ghafla, nikainuka. Alafu kulikuwa na Biblia hapa, nikaichukua, nikakaa kitandani. Nikasikia sauti, fungua Ayubu. Nikafungua, pap. Nilipofungua nikaambiwa soma.
Yangu pia Ayubu sura ya 3 mstari wa 4, angalia pale uone Roho Mtakatifu jinsi anavyofanya mambo.
Ndugu mtazamaji, kumbuka kubonyeza hayo maandishi mekundu yaliyoko hapo chini yaliyoandikwa subscribe, na kisha ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi zinapotoka, na kumbuka kulike na kucomment. Karibuni wote, asante.
Ayubu sura ya 4 mstari wa 3. Ayubu sura ya 4 mstari wa ngapi? Wa 3. Haya maneno tena nimeandika hapa. Ilikuwa mwaka 1987. Tazama wewe umewafunza watu wengi. Na kweli nilikuwa nafundisha. Nami ni mchungaji. Nawe umeitia nguvu mikono iliyokuwa minyonge. Na ni kweli nilikuwa nawatia watu moyo. Maneno yako yamemtegemeza huyu aliyekuwa anaanguka. Nimewatia moyo watu wengine hapa walikuwa wanaanguka wanainuka. Nao umeyaimarisha magoti manyonge. Na ni kweli ndio kazi yangu. Lakini sasa